Habari mpenzi mtazamaji wa Global Swahili News. Zaidi ya waandamanaji 466 wameweza kukamatwa nchini Uingereza kwenye maandamano ya Palestine Action. Palestine Action ni kundi ambalo lilianzishwa mwaka 2020 mwezi Julai, kundi ambalo linajihusisha na harakati za kuishinikiza serikali na makampuni ambayo yanazalisha silaha ambazo zinatumika au zinauzwa kwa Israeli kwa ajili ya kutumika kwenye vita ambazo imekuwa ikiendelea nazo, hasa hasa ile vita ambayo inaendelea kwa sasa, vita yake na Hamas ambayo sasa Israeli amegeuka na kuua raia ambao hawana hatia. Sasa mwezi Julai mwaka huu pia kundi hili liliweza kufungwa na wabunge wa Uingereza chini ya sheria ya ugaidi. Kwa hiyo hadi hivi sasa tunavyozungumza hili kundi halipo, lakini kuna raia au watu ambao walikuwa wanaliunga mkono hili kundi, na ndiyo maana sasa tunaona haya maandamano yanaendelea, na baada ya kuweza kufungwa sasa
B K E B E T T T S T
wa sheria na
Every single one of those.
Arrest the people that are selling arms, they're bombing, killing.
Okay, somebody. The map. I'm holding down the
Kundi hili limeweza kufanya maandamano, japo ni maandamano ambayo yalikuwepo, ni maandamano ambayo sio hii, haya maandamano sio ya mara ya kwanza. Kumekuwa na maandamano, wamefanya maandamano mengi sana toka hili kundi lianzishwe, lakini pia kitendo cha Israeli kuweza kutangaza nia ya kuikalia Gaza nadhani limeweza kuibua pia hisia za wengi, kwa sababu tumeshuhudia pia Uturuki wameweza kuwa na maandamano kupinga kile ambacho Benjamin Netanyahu amekuwa akitaka kukifanya cha kuweza kuikalia Gaza. Sasa Israeli kuikalia Gaza sio mara ya kwanza. Tukumbuke kwenye ile siku ya amini vita ya siku 6 ambayo Israeli ilipigana na nchi za Kiarabu, japo kiuhalisia Israeli hakuwa peke yake, lakini ni vile tu taarifa ambavyo zilivyotoka kwamba Israeli alipigana na mataifa yote ya Kiarabu ndani ya siku 6 na kuweza kuyashinda, lakini kiuhalisia alikuwa pamoja na washirika wake. Kwa hiyo toka ile mwaka 1967 ambapo aliweza kukalia Gaza ilikuwa chini ya ilikuwa chini ya Israeli mpaka mwaka 2005 ambapo IDF iliweza kujiondoa ndani ya Gaza. Kwa hiyo hiki ambacho nakifanya sio kitu ambacho ni cha mara ya kwanza, ni vitu ambavyo vilishawahi kutokea huku. Wengi tunaweza kuwa tunafahamu pengine mgogoro labda ulianza baada ya mashambulizi ya Hamas ile ya Oktoba 7, lakini kuna vitu ambavyo ni kama mwendelezo wa historia ambayo ilikuwepo kati ya Israeli pamoja na Wapalestina. Pamoja na mpango huu kuweza kukumbana na upinzani mkali ndani ya Israeli lakini pia nje ya Israeli, lakini bado Benjamin Netanyahu ameweza kushikilia nia yake ya kuweza kuikalia Gaza. Ndani ya Israeli tunaona familia za wale ndugu zao ambao walichukuliwa mateka. Kila siku wamekuwa wakiandamana wakidai kuwa kitendo cha Israeli kuweza kuikalia Gaza ni kuwatoa sadaka wapendwa wao, kwa sababu hata Hamas pia waliweza kutoa taarifa kuwa kitendo hicho cha kuweza kutangaza nia ya kuikalia Gaza ni kwamba wameamua, Israeli imeamua sasa kuwatoa sadaka wale mateka ambao walichukuliwa na Hamas. Sasa wakati Israeli inaingia vita na Hamas baada ya hayo mashambulizi ya Oktoba 7, 2023, malengo makuu yalikuwa ni kuweza kuwakomboa mateka, lakini pia kuweza kuifuta Hamas. Tukiangalia hadi hivi sasa hakuna hata kimoja ambacho kimeweza kufanikiwa licha ya Benjamin Netanyahu kutumia njia mbalimbali kama vile kuweza kusitisha misaada kwa watu wa Gaza, lakini pia kutumia njaa kama silaha ya kivita. Tunaona watu wengi wameweza kufa kwa njaa kwa sababu Israeli iliweza kusitisha usambazaji au yale magari ya kutoa misaada kuweza kuingia Gaza, kwa sababu tukumbuke Gaza manake imezungukwa na Israeli, ipo chini ya udhibiti wa Israeli. Kwa hiyo pengine walitumia hii njia kuweza kuwafanya labda Hamas waweze kutoka kwa ajili ya kuweza labda kupata chakula, vitu kama hivyo hapo, lakini vyote bado vimeshindikana. Sasa malengo yalikuwa ni hayo, kuweza kuwakomboa mateka, kuwafuta Hamasi, lakini sasa tumeshuhudia kubadilika kwa malengo ya Benjamin Netanyahu. Sasa hivi tunachokiona Benjamin Netanyahu sio lengo lake sio kuweza kuwakomboa hawa mateka, lengo ni kuweza kuichukua Gaza. Kwa hiyo hili limeweza pia kupingwa sasa kama nilivyosema na watu au na mataifa mbalimbali, lakini Benjamin Netanyahu bado yeye ameshikilia huo msimamo kwamba lazima jeshi liingie liweze kuichukua Gaza kama ilivyofanya kipindi cha hiyo miaka ya 60 hadi 2005. Kwa hiyo ndiyo hayo ya Benjamin Netanyahu na Gaza, lakini pia na hayo maandamano ya Palestine Action Group wakishinikiza serikali ya Uingereza kuweza kukata kuiuzia Israeli silaha ambazo inazitumia kwa ajili ya kuweza kutekeleza mauaji ya raia ndani ya Gaza. Kama ulikuwa hujasubscribe, ni kuombe usubscribe ili uweze kuendelea kupata taarifa na uchambuzi wa kina kama huu. Mimi ni Haruni Nyakapala na hii ni GSN. Tukutane